Pili isa hii ni pati ya tatu. Hata muntu kupata wakati sura ya izi kwa azmu katika internet khadra kasa kanda makikuya katartibu kurasha ya pili na ya tatu kupata kisa nzima kwa wewe khadra kijimanfaisha insha Allah taala hapa duniani isa akhira yetu kwa barabara. Jihadile mbele katika darsi za kanda kuwa maana ni neema nkulu za mujitu khupelo wantu kamu wako mujitu ndakuwapa wantu kamu wanakujaribu kama pesa wantu kamu wanafanywa hapa na hapa mujitu ndakuwapa we mujitu khupele, lakini iwa kuwaye neema nkulu khupelo ina mas'uli meza mujitu na neema muntu sula shukurila neema hiyo kumshukura mujitu neema hiyo ni kuwawe wana au na kuwakursha katika tarbia ya Islamu, tarbia sura na akhlaqi sura na kwa faramansala na kuwashikamanisha iwona mujitu kwa kila chintu ni mujitu ufanyo na kuwakursha jisa wanawema watu wema wakurshiza wana wao na wote vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ni mas'uli na shitakuzoa mbele za mujitu mas'uli ya sishpela. Isa katika darsi hii ya tatu pati ya tatu ya akhiri jihadile lazima mbele katika lazima ni kuwa baba maana na mtomolla ina isura na mtomolla na ina isura. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ahsinu asma'akum wa asma'a abna'ikum, hadile maina yinu fanyani masura na ina ya wana winu fanyani maina masura. Fa innakum tud'auna yawm alqiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum, ina yina wana wazali winu ntakuviliwa kaina inayo Muhammad, Abubakar, Abu Umar, Uthman, Ali, fulani chiwa kopi masahaba ya akhi sikizi maina lamna kalamuna wana nakhpo maina yako na yako bingine hata inakupilwa ya wazungu inakupilwa mimi nasula maina modern nasula maina sikizi na kesulo ya akhi wako maina masura masura maana chimpa ina masahaba kesho kichimpa ina ya Muhammad, ina ya Abubakar, ina ya Uthman, ina Ali, ina ya Jaafar, ina maina masura masura, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, maina masura masura chimpa kesho siku ya kiyama na yeye tukuviliwa kama ina hiyo ya mpe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire na katika maina masura masura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadilo wa ahabbu al-asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Hadire maina mujitu ya pendo ni Abdullah, ni mtana mujitu, Abdurrahman ni mtana wa Rahman au mujitu ni katika maina kwa omana mbele ina iwe bakwa ni mtana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chimara wana wana haki kitu hii ndio muhimu zaidi katika darsi hizi, wana haki ile ya wazee wao wana na haki hizo mbele ya kanda oyo mzee kuwaye na mmelela maana qudwa hasana na mmelela mfano mema na mmelelo numaki kuwaye na mtia mujitu oyo mzee ye samanawe nampata kumkopia kanda kuwawe na mmela maanawo mfano msura mbele mmela mfano msura hadire lazima oyo mzele kuwaye na kudhulila ndiye na maana kubarata kake ha adire moy kaka ije mambile kun sadiqan wewe naambia maana we kun sadiqan ya bunayya maana wa kudhalila we hadi thumma yukhalifuhu fayakdhib ye lakini mkhalifa mkodha wanafakhi maana mara nyingine sinkodhishe wanafakhi ha ye lakini takaenda takodha wanafakhi nakoda koda wanafakhi maana watakuijai ndio Allah subhanahu wa ta'ala dini atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum ninta kamurai wantu zema nakamura wantu zema nakuliwara rosinu numake mahala ingine maana bena mambila salla wili lazima salla muntu jiza salla tulomuloni we sala na kitereza tunasala kwa wakati mujira fawailun lilmusallina logani adhabu wa siku ya kiyama ndawantu sallo alladhina hum an salatihim sahuna wampi awajisala zao zitelezo hawasalika wakati au ndio isa na maana bena mambila salla ha salla we lakini masalla ya pili haki ya wana ila wazee wao ni kuwawe na kuamura sala tangu miaka 7 mbe chijana chamuri tangu cho chihaba dada nacho kama kana msikitini ndo nacho kama we na sala chinasimamisha gharibu lakini chikoma miaka 7 ni haki iruko kuwawe na kanza mbarsha sala hiyo maana wo miaka 7 kuwaye na kanza kubarata sala chiwaye komene Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire shikoma miaka 10 bas tena anza mpiga kwawe bas tena lazima sala chiza mtale action chiza sala cha fulani chukulili chiza sala cha kufanyilizi chiza mbige so kuwawe na mpiga na mweja la.
Pige kumuonyesha kwa hayo sio barabara, mtije mujitu tahtulu adhabuni, mtambuze kasani na ijewe na katika ijeshi kama miaka 10 katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam dewana wala wanganyeni mujana na manashike wasilazoa mahala moya ambo wasiije wala wanganyeni kama miaka 10 unarembalie ni haki yao kwa wazee wao. Chimara Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muru auladakum bisalati li sab'in, hadi wa amureni wanawinu ka sala mudawa kwa miaka 7, wadribuhum alaiha li'ashrin, mudawa takhum miaka 10 waanzeni kuwabiga, lakini sio kuwabiga wa maana kumeje kwa dini na kuruhusa kubiga watu dini hairuhusi kenda kuponda watu kwa wewe kubiga ina kubije kwa wewe na muonyeza tu kwa hayo su ije nani hadi wafariqu bainahum fil madaji'i, ishkoma miaka 10 wala wanganyeni katika malalo wasilale mahala moja. Hadiri na katika haki ya wana ili ya wazee wao ni kuwaua na kuwabarsha ilmu nafi, ilmu ya manfaati watu, mbarshe nawe daktari, mbarshe nawe lawyer, mbarshe nawe solicita yaye nasulo, mbarshe ize nurse nawe yaye nasulo za dunia nawe pilot yaye nasulo. Lakini alilmu nafi ni ilmu ya dini nayo nawe nakubarata dini ya sala ikoi ta muamala ya muke maana oyo kesho chena mukamliwe ambo chena kamukewe takuinshai takuwai dini zote Qur'ani usomowa zote ilmu nafi' na barate numaki na barate dini kujisa mujitu hadiri kadha, mtume hadiri kadha, sunna za mtume ni kadha, zote ni iruke ni iruko mzere we kubarata. Lakini msiba mkulu chiwa mzere yemenewe tafikirilowa na mzerewe je tafikirila ya wantu lazima, lakini na dadharate kuwawe vechiwawe hisi na kena barsharani, lakini mbele hata chiwawe hisi mahala njema njema ziko enda mpeleke maana kama oya na ave jariba mbele kubarata misisi mbarshenimi siwo ije ansa mbele za mujitu jariba have kubarata numake naye mpeleke mahala na barate numake maana ona pate khadira kuwaya ibada yake inakuwa barabara, inakuwa muamala yake between ye na mujitu waye maana ye katika ye na mujitu muamala inawe sura maana nawe akhlaqi sura tarbia sura katika watuwana nyumbani oyo mkulu mbarshe na mrahmi chihaba oyo chihaba mbarshe na mkase mkulu wanawe wanakuijana muntu mfanyirize jawabu mbarshe mambile jazakallahu khairan mujitu na kujaza khairi ya iye kila chetu mbarshe maana adabu kuwaye na barate kuvilaka inayo ha na barate kuwaye na kuije na kubarate ndio kesho kichiwawe mashire maana isa sura mudawe takuondosha katika duniani wana watakanza kurombera dua ndiyo mukhabrini takuja furutaze na kesho ki wana wao wetakinenda kupata ajiri kama hizo, lakini maana ushpotela kahali mbovu chiwawe ndumfikirila wallahi mbele za mujitu takhsimikowa takuzoa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mopela mas'uli takuzoa mbele za mujitu, kila moja lazima kuhafidha na menye kupela kuhafidha chintu lazima mbele za mujitu takuzoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya na ingine katika haki zao kuwawe na kuwa menza na maanao si melele kuwa inakutia tu jisiji mitakufanya jisi mita melele layin melele nawe kuwaye chiwaye na udibu kuwaye na sula khuza chitu na pate kuya khuza na pate kudha nawe na melele ije melele hiyo ni hakie, sio kuwa imana na hutia kama ruha khadir takaribu yakbita khadir kila chitu si ukashtisho utishanua hiyo chintu kama haba ufanywa maana mamuresala kama haba na sale siwe nafanya na kutiawe kasa Sidina Bakari muda Mtume sallallahu alaihi wasallam filo watu wengine wala zile katika dini wala zilo simeme adile man kana ya'bud Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, mtu chimaabudu mtume lero file wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na mtu chimaabudu mujitu basi walikuwa na yaqini na mahaba na mujitu kwa hayy daima al-abad. Ha wama Muhammadun adi illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Adili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume katika ni kama mitume mbeleke hali yetu aye file na ije ambu ublela ni basi nitakubadilika. Ndiyo maana chiwaye nakhsala kasakutiyabe nakhsala kwayo badi ntabiga tamfanya jisi kila chintu. Kesho bisafirile maana asali kesho we tuko file maana ondokitena kashukuru khsala kasali vibarshize kashitisho Mbarshe ka mahaba, mbarshe kuwa ni ije mujitu, mbarshe kuwa mujitu shfaramiro, mbarshe kuwa aita nakusalila we namsalila mujitu, mbarshe kuwa we msuhba yako, maana atiwa na ulibu za dini na dunia kwa aina khadira kuu ya kuoza nawe, hiyo ni katika haki zake. Chimara kasa mujitu msifile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa hizo wanazo sifa njema njema, mambile fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, mambile rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mlayini wewe wantu ba wewe mlayini wewe lelo loka wachitachumu qalbi kukutavu nani, mambile lamfaddu min hawlika, watu wote silikuwa wanakufakata. Na mahali ingine mujitu ngala katika hikma, mambieni ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, fila watu kakandila mujitu katika sala so musadaka watu wa amurezema wa amura kahikma katartibu kaakili ha walmau'izati alhasana na mawaidha masura masura, mambie mujitu takuta janna, mujitu ziko hura alaini, mujitu ziko zirungu za janna, mujitu takupa iyi, mujitu takupa ije afia za daim, zote hizo ndio ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mfakharila ni katika sifa zake, wa innaka la ala khuluqin adhim, weni iwe daraja sura sura za akhlaqi ya ilu nayo Mtume Muhammad ilu nayo ndio wana wetu jabarsha akhlaqi sura na muamalatani nao mu akhlaqi sura, maana furaha naye, maana teka naye, maana basharata naye, ndio napate kupenda yawe na mfaramo na vekuwai hapendi kuije chiza takuwa namkirisha mujitu namkirihisho so kwa aina khoti yawetu nawe kwa aina khtia mkirihisha mujitu, lazima kuwawe na iwa kwa muntu chiwa mkukutovu inje kila chintu na kuwawe weba chiwawe na hansi naye mbele za mujitu nawe takuwelela jisio manao takuwelelo yingine katika haki yao wana kuwawe na mfanya baidi na wenza uovu chiza watamangamiza ni haki yawe mriba sira kimanya oyo chiza takangamiza ni haki ni kasamujitu adire ni siku ya kiyama, alakhillau ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, adire wanwenza siku ya kiyama watakudirana watakulana ndime mpotezwa ndime hadi illa almuttaqin, illa wema au ndio watakuwa wanakuliwana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi almar'u yuhsharu ma'a man ahabba, muntu ufufulo siku ya kiyama namuwaye na waye chimpendo chwawe nampenda Mtume nampenda masahaba na kuwapenda ije na maana na barsha kwa na kuije taku ije mbele za mujitu takuwa na kufufulowa na watu au na watu wema tafufulowa. Ndiyo shairi hadi anil mar'i la tas'alhu was'al qarinahu innal qarinata bil qarinati yaqtadi, hadire muntu simuze nani muze menza ni nani kasa menza tumra cha menza akhiri ndiye huwa na mpotezo na mtomoro katika ije na mtomoro na haki ya maana kuwawe wakati namfanya bizi wakati waye na nafasi namfanya bizi kachintu shitamamfahisho cha dini kasamujiru adire afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, toshezeni kwani nunzilatuna han rudowika Allah subhanahu wa ta'ala kwani takhsabatowa maana chiwa na faragha barshi nawe katika jawabu za dini simlate weza uovu mrebe ni haki kako numaki kasamujiru dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire na'matani maghbunun fiha kathiru min an-nas, neema mbili watu wingi watozele kama nazo na kupata as-sihhatu wal-faraq, wawe na afya na wakati tu tunayafanya hizo manfaa shiri zamana chwa enda tunayofanya kila kitu, mpeke msikitini, enda mawaidha, mfanyize fulani, mwenyezi programa mapya ya dini na ngale hizo zote ndio takhifo itamimfa naye maana lazima maana dadharatide ghaya kuwaina barate Qur'ani na jaribe tahbu moi kuhafidha na rashi sunna za mtume na nali za mtume sallallahu alaihi wasallam na ondoke na vali jisa za mtume sallallahu alaihi wasallam ndio shtakhadhiru kuliwana hapa duniani na akhira. Insha Allah hii ni darsa ya bumo chijaribile sasi khususumushana kuwasi na kukumbushana wana witu kurshai katika khuluqi njema jisa mtume sallallahu alaihi wasallam shwaramilo jisa mujitu shwaramilo na jisa watu wema kurshizo wana wao chirangale pati hizi tatu insha Allah taala inawe sababu yasi wana witu kulongoka nasi kulongoka si venewe mbele chidadharate illa wallahi kila manfaa kila liwani katika dini wana witu shiwashikamanisha katika dini jawabu za dini chitakuliwana hapa duniani na akhira insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.